Na kukaribisha tena katika sehemu ya 7 ya Chozi la Baraka. Ni simulizi iliyotungwa naye Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Imeletwa kwenu na RK Simulizi. Wakati Bwana Ahmed na mkewe walipokuwa wamekaa, waliwaona wanafunzi wakiwa wameshikana mikono na wenzao, wengine wakiwa na fimbo nyeupe mikononi mwao wakigonga mbele, kushoto na kulia, huku wakiwa wanatembea kufata fimbo hiyo, wengine wakiwa wanasukuma wenzao waliokuwa wamekaa katika baskeli za watu wenye ulemavu. Ah, maskini we, wale wapo kwenye baskeli wanasukumwa, Bwana Ahmed alisema akimgeukia mke wake. Ndiyo, mimi nimeambiwa wapo watoto wanaosoma wenye ulemavu hapa kama alivyokuwa mwanangu Baraka, Bimwasi alimwambia mume wake. Dada Tausi ameniambia wapo wengi albino pia kama mimi katika shule hii, Baraka alisema kwa furaha baada ya kuwaona wenzake wakipita kwa wingi. Itapendeza naye Baraka akasoma na kuwa pamoja na watoto wenzake, atafarijika sana tu. Tausi naye aliongeza neno akiwaambia wazazi wake. Ni kweli dada, nitafurahi sana nikianza kusoma, Baraka alidakia kwa furaha. Ilipofika saa 2 kamili, kengele iligongwa kuashiria wito wa wanafunzi wote wakusanyike katika eneo moja kwa ajili ya utaratibu wa kila siku katika shule hiyo. Tausi akaaga na kukimbia kama wito wa kengele ulivyokuwa ukimuita. Bwana Ahmed na mke wake pamoja na mtoto wao Baraka waliendelea kuwasubiri walimu wa shule hiyo kufika. Wakiwa bado wapo nje, walimuona mwalimu mmoja wa kike anapita mbele yao. Alikuwa mrefu, mwembamba, mwenye sura pana ya kuvutia. Mwalimu huyo mkononi alikuwa akashika mkoba wake wa ngozi na mfuko mkubwa uliojaa vitabu. Mwalimu huyo alikuwa anaitwa Njaidi. Mwalimu Njaidi ni mama mwenye mtoto mmoja wa kike aliyeitwa Hidaya. Mwalimu Njaidi alipendelea sana kuwasaidia watoto wenye ulemavu na ndiye aliyekuwa kiongozi wa umoja wa watoto wenye ulemavu wilaya ya Ilala. Pia kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwahamasisha na kushirikiana na wazazi kupinga unyanyasaji wa watoto wenye ulemavu. Mwalimu Njaidi alikuwa na mumewe ambaye ni mlemavu wa macho, yani kipofu. Ndiyo maana aliamua kuthubutu kutenda na kuweka haki sawa kwa watu wenye ulemavu. Wakati Mwalimu Njaidi anapita katika eneo hilo, aliwaona Bwana Ahmed na mkewe pamoja na mtoto wao Baraka wakiwa wamekaa katika kigogo cha mnazi kilichopo kando kando mwa njia hiyo. Walionekana wakiwa wameshika tama jinsi walivyokuwa wamekaa. Moja kwa moja Mwalimu Njaidi akajua lazima watakuwa na shida shuleni hapo. Akaamua kuwafata, kisha alipowasogelea akawasalimia na kuwauliza, "Habari zenu ndugu zangu?" "Nzuri tu," Bwana Ahmedi alijibu kwa wasiwasi. "Niwasaidie nini? Naona mmekaa mbali na shule." Mwalimu Njaidi aliwaambia, "Tumekuja kuulizia watoto kama hawa wenye ulemavu wanapokelewa shuleni hapa. Mtoto wenu ni albino tu au ana matatizo mengine?" "Ni mlemavu wa ngozi na miguu yake imepinda, yani hatembei vizuri," Bwana Ahmedi alisema huku akimuonesha miguu ya Baraka ilivyokuwa. "Mbona mmemchelewesha kuanza shule? Watoto wenzake wapo hapa wengi tu wanasoma," Mwalimu Njaidi alisema. "Sisi tulikuwa hatufahamu kama watoto kama hawa wanapokelewa shuleni," Bimwasi alijitetea. "Watoto wenye ulemavu wapo wa kila aina hapa shuleni kwetu," Mwalimu Njaidi aliwaambia. "Sawa basi, tunaomba utuelekeze ili tumpeleke na mtoto wetu," Bwana Ahmedi alimwambia Mwalimu Njaidi. "Sawa, nifuateni ofisini nikamwandikishe mtoto wenu."
Mwalimu Jaidi aliwaomba waongozane kuelekea ofisini wakampatie majina ya mtoto wao na kuwapa utaratibu wa shule hiyo. Bimwasi na mumewe waliinuka walipokuwa wamekaa na kumfuata Mwalimu Jaidi ofisini kwake. Baada ya mwendo wa taratibu uliochukua dakika 5 kufika, Mwalimu Jaidi akafungua mlango wa ofisi hiyo na kuingia ndani. Bwana Ahmed na mkewe nao waliingia ndani. Baada ya kuketi katika viti vilivyokuwa katika ofisi hiyo, Mwalimu Jaidi akaanza kuwauliza maswali juu ya mtoto wao. Mtoto anaitwa nani? Jina lake ni Baraka Ahmed, Bimwasi alimjibu. Ana miaka mingapi? Vipi kuhusu mtoto huyu? Je, alizaliwa akiwa mlemavu wa miguu au umemkuta ukubwani? Mwalimu Jaidi aliuliza. Ndiyo, ana miaka 11, lakini tuligundua hasa baada ya kumpeleka hospitali na kupatiwa uchunguzi. Mtoto wenu tumempokea, itawalazimu kumleta na kumrudisha nyumbani kwa kuwa ni mlemavu. Ni lazima aletwe na wazazi mpaka pale atakapochangamka na kufahamu mazingira ya shule, Mwalimu Jaidi aliwasisitiza. Sawa, tunashukuru sana mwalimu. Bimwasi alitoa neno la shukurani kwa Mwalimu Jaidi. Haina shida, mmefanya vizuri sana kumleta mtoto wenu shuleni. Asante mwalimu, Bwana Ahmedi alimshukuru. Kwa pamoja walimpa mkono Mwalimu Jaidi kwa kuwa mwalimu aliyeonana nao ndiye alikuwa hasa akihusika na ishu hiyo ya watoto wenye ulemavu. Walijisikia furaha sana kupokelewa kwa amani na upendo. Mwalimu Jaidi ni miongoni mwa walimu ambao walipata elimu ya kuwasaidia watoto wenye ulemavu wa aina zote. Baadhi ya walemavu waliokuwepo katika shule hiyo ya Uhuru Mchanganyiko ni walemavu wa aina nyingi. Wapo walemavu wa usikivu, yani viziwi. Kuna walemavu wa akili, hawa walijulikana kama mataila. Kuna walemavu wa uoni waliojulikana kama vipofu. Pia kuna walemavu wa ngozi huitwa albino na wengine wengi. Mwalimu Jaidi ni mtaalamu wa aina zote za ulemavu. Siku hiyo alifurahi sana kuwaona wazazi wa Baraka wameamua kumpeleka mtoto wao shuleni hapo. Pamoja na kuwa muda wa kumwandikisha ulikuwa umeshapita, ila walimu walikubaliana Baraka kuanza kusoma. Walimu wengine wa shule ya Uhuru waliwapongeza sana kwa uamuzi waliochukua kwa kumpeleka Baraka shuleni. Baada ya makubaliano kufanyika kati yao, Bwana Ahmed na mkewe walirejea nyumbani na Baraka akibaki shuleni. Muda si mrefu, Mwalimu Jaidi alimtaka mtoto Baraka amfuate ili ampeleke darasani. Katika darasa alipopelekwa Baraka, kulikuwepo na wanafunzi wenye ulemavu mchanganyiko, isipokuwa viziwi na vipofu ndio hawakuwepo. Darasa hilo walikuwepo walemavu wa viungo kama miguu, mikono na albino, pamoja na wenye vichwa vikubwa. Mwalimu Jaidi aliingia darasani akiwa na Baraka, huku wanafunzi wote wakasalimia kwa heshima baada ya kumwona mwalimu wao ameingia. Baada ya salamu kutoka kwa wanafunzi hao, Mwalimu Jaidi alianza kuwatambulisha wanafunzi kwa Baraka. Leo wanafunzi wa darasa la kwanza A mmepata mwanafunzi mwenzenu mpya, anaitwa Baraka Ahmed, anaishi Buguruni Sheri, ni albino mwenye ulemavu wa miguu. Naombeni mshirikiane naye kwa shida na raha. Wanafunzi wote walifurahi na kumkaribisha kwa furaha Baraka. Juma ambaye alikuwa jirani wa Bimwasi alikuwepo ndani ya darasa hilo la kwanza. Alifurahi kumwona Baraka ameletwa shuleni hapo na kuanza darasa la kwanza pamoja naye. Siku zote Juma alikuwa akimpenda sana Baraka, japo nyumbani hawakuwa na uhuru wa kumsogelea na kucheza naye. Sasa leo hii Baraka ameletwa shuleni tena katika darasa yupo naye, furaha iliyoje kwake. Akaona sasa anaweza kucheza na kuwa rafiki yake Baraka na si mwingine tena. Baada ya utambulisho huo, Mwalimu Jaidi aliaga na kutoka darasani huku akimwacha Baraka akiwa ameketi pembeni juu ya kiti chake. Juma alipomwona mwalimu ametoka darasani humo, aliinuka na kumfata Baraka. Alipomfikia akamsabahi na kumkaribisha shuleni.
Baraka alifurahi sana kumwona Juma katika darasa hilo. Alimkumbatia na kumshukuru. Wakati huo Baraka na Juma wanaongea, ghafla mwalimu wa hesabu aliingia darasani. Mwalimu huyo alishangaa kumwona albino mwenye ulemavu, akakasirika, akasema, "He, leo tumepata mgeni, darasa hili litasomeka kweli? Maana kila mlemavu yupo humu, utafikiri madarasa mengine hakuna." Mwalimu Aisha alilalama, "Darasa linachukiza sasa, wanafunzi wenyewe hawajui kusoma, wamekaa tu humu, ni bichwa mikubwa lakini haina akili." Mwalimu Aisha alilalama vilivyo mpaka wanafunzi waliokuwepo ambao ni walemavu wakaanza kujisikia vibaya na kuinamisha vichwa vyao chini. Na mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika sehemu ya 7. Tukutane tena katika sehemu ya 8 ya simulizi hii ya Chozi la Baraka. Jina langu ni Leonard Peter, imetungwa na Tatu Kiondo na kuletwa kwenu na RK Simulizi. Asante.